أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Weka hivi, weka hivi, weka hivi.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
And indeed we bestowed upon Luqman al-Hikmah, wisdom and religious understanding, saying, give thanks to Allah, and whoever gives thanks, give thanks for his own sake, and whoever is unthankful, then verily, Allah is all rich, free of all need, worthy of all praise.
Allah anaanza kwa kusema, na tulimpa Luqmani hekima, tukamwambia amshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa hakika anayemshukuru Mwenyezi Mungu basi ameshukuru kwa manufaa ya nafsi yake, na anayekufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi msifiwa.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
And when Luqman said to his son when he was advising him, O my son, join not in worshipping others with Allah. Verily, joining in worshipping others with Allah is a great wrong indeed.
Na Luqmani alipomwambia mwanaye kwa kumpa mawaidha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa hakika ushirikina ni katika dhulma iliyo kubwa kabisa.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
And we enjoined on man to his parents. His mother bore him in weakness and hardship upon weakness and hardship. And his wedding is in 2 years. Give thanks to me and to your parents. Unto me is your final destination.
Allah anasema, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Mama yake alipobeba mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu na kumwachisha ziwa baada ya miaka miwili. Basi nishukuru mimi na wazazi wako, na kwangu mimi ndiyo marejeo yenu.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
But if they both strive you to make you join in worshipping others with Allah, others of which you have no knowledge, then obey them not, but behave with them in the world kindly, and follow the path of him who turns to me in repentance and in obedience. Then to me will be your return, and I shall tell you what have used to do.
Na akikushinikiza kunishirikisha na mambo ambayo huna elimu nayo, basi usiwatii, ila ishi nao kwa wema duniani, na ufuate njia anaelekea kwangu, na mimi nitakuambieni mliokuwa mkiyatenda.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله.
Affair.
Ee mwanangu, kikiwapo kitu cha uzito wa chembe ya hardal, kikiwapo ndani ya jabali au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Mwenyezi Mungu atakileta. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo yaliyofichikana, yani mjuzi wa habari zote.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
O my son, perform salah, enjoin al-ma'ruf and forbid from people al-munkar, and bear with your patience whatever befalls you. Verily, these are some of the important commandments ordered by Allah.
Ee mwanangu, simamisha sala na uamrishe mema na ukataze maovu na usubiri kwa atayokupata. Haya ni katika mambo ya kuazimiwa.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
And not turn your face away from men with pride, nor walk in insolence through the earth. Verily, Allah likes not any arrogant boaster.
Na wala usiwabeulie watu, na wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila anayejivuna na kujifaharisha.
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
And be moderate in your walking and lower your voice. Verily, the harshest of all voices is the braying of the asses.
Na ushike mwenendo wa katikati na uteremshe sauti yako. Kwa hakika sauti iliyo mbaya iliyozidi bila shaka ni sauti ya punda.
صدق الله العظيم.